Digija ametoa wito kwa waumini wa Kiislamu katika jiji la Dar es Salaam kuendelea kuwasaidia wananchi wasiokuwa na uwezo pamoja na wale wenye changamoto mbalimbali za ulemavu hasa katika mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani ili nao waweze kutimiza ibada ya kufunga. Hamisi Suleiman ana taarifa zaidi.
Bwana Ng'wilabuzu ametoa rai hiyo katika zoezi la ugawaji wa vyakula kwa ajili ya mfungo mtukufu wa mwezi wa Ramadhani kwa wananchi wasiokuwa na uwezo na wenye changamoto ya ulemavu zaidi ya 1000 katika eneo la Kiwalani jijini Dar es Salaam, vyakula ambavyo vimetolewa na taasisi ya Kiislamu ya Abdul Aid International.
Tumekabidhi vitu mbalimbali kama mafuta, mchele, unga, lakini chumvi na maharage. Wote kila mmoja amepata hiyo package ambayo kimsingi inawawezesha sasa wao kufurahi pamoja na familia zao. Na hii kwetu kama serikali inadumisha zaidi mshikamano na umoja wa wananchi, kama ambavyo Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan amekuwa akisema kwamba kama Watanzania tunatakiwa tuhakikishe tunashikamana, tuijenge nchi yetu, tuiombee nchi yetu amani. Watu wakisha kuwa na amani, wakiwa wana uhakika wa kura kama leo ilivyofanyika, maana yake watakuwa na furaha na nchi yao na serikali yao.
Mkurugenzi wa taasisi ya Kiislamu ya Abdul Aid Sheikh Arif Suria amesema misaada hiyo ni sehemu ya mkakati wa taasisi hiyo katika kipindi hiki cha mfungo wa Ramadhani kuwapatia vyakula wananchi wasiokuwa na uwezo ili watimize ibada ya swau.
Waomba taasisi mbalimbali tushirikiane pamoja, tuwe pamoja na Mheshimiwa Mufti wa Tanzania tuweze kuwafikia watu wote katika nchi hii. Tukishirikiana pamoja tutaweza. Lakini ukifanya peke yako, hata ukifanya kubwa vipi bado itakuwa dogo tu. Hivi sisi sasa hivi tunavyosaidia hapa, mwingine anasaidia nani, anasaidia Kenya, mwingine anasaidia Uganda, mwingine anasaidia sio Malawi, mwingine Burundi, lakini wote kwa sababu tumeshirikiana inakuwa teamwork, sababu zote tunapata pamoja.
Kumbushe, naishukuru, namshukuru sana Mheshimiwa Samia Suluhu, anafanya kazi nzuri sana, na katika kazi hiyo hatuachi sisi wanawake, tuko naye, lakini pia hawa watu wenye ulemavu wako naye
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Asante sana Hamisi Suleiman kwa taarifa hiyo.